Mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Yeah. Hakuna mwingine tena, hakuna mwingine. Oh, hakuna, hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna, yeah.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Eh, Baba, eh, Baba, yeah. Hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena. Eh, Baba, eh, Baba, yeah, yeah. Hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Ikamasakara baba baba baba, eh, hakuna, hakuna, hakuna mwingine,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine. Ebo sakarabaya doria masakarabo rikandarabaya se. Hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayetosha kama Baba wa mbinguni, hakuna tena, hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna. Twaimba hakuna tena. Ah, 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 ah. Yeah, yeah, yeah. Hakuna, hakuna, hakuna tena, hakuna, hakuna tena.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Rika masakara baba baba, hakuna, hakuna Bwana mbinguni. Baba yetu, tunakuabudu, tunakuinua, twalibariki jina lako, uliye mwema, uliye mtakatifu, Mungu uliyejaa neema. Sante kwa ajili ya majira haya, sante kwa ajili ya wakati huu. Baba, tunakuinua peke yako Yesu. Asante kwa uaminifu wako Yesu, asante kwa neema yako. Tunajikabidhi uweponi mwako. Karibu Roho mwema, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi wakati huu. Amen. Haleluya. Basi tunaenda kwenye ujumbe wa neno la Mungu na ni hitimisho kwa sehemu tu ya leo, lakini ni neno ambalo litaendelea, halijaisha mpaka Bwana atakaposema imetosha. Yesu asifiwe. Tuna neno ambalo linasema tambua majira na wakati wa kujiliwa. Tambua majira na wakati wa kujiliwa kwako. Na leo ninahitimisha sehemu mojawapo, lakini tutakuwa na mwendelezo mwingine muhimu. Amen. Haleluya. Kama ambavyo tumejifunza juu ya kutambua wakati na majira ya kujiliwa, na tukajifunza jinsi ambavyo roho ya maombi inaweza kuja, lakini pia leo tutaangalia utambue upako uliotumwa Ajili ya wakati na majira yako ya kujiliwa. Narudia tena, utambue upako uliotumwa kwa ajili ya wakati na majira yako, au majira na wakati wako wa kujiliwa. Nikiongea huwezi kuelewa sana, lakini nikianza kuingia kufundisha utaelewa. Haleluya.
Amen.
Utambue upako wa wakati uliokuja kwa ajili ya majira na wakati wako wa kujiliwa. Okay, tuanze hapo. Upako ni nini? Neno upako lina maana ya msaada wa kiungu. Tafsiri ya kwanza ya neno upako ni msaada wa kimungu. Msaada wa kimungu, tafsiri ya kwanza ya neno upako. Tafsiri ya pili ya neno upako ni mafuta ya kimungu yaliyoachiliwa kwako kwa sababu ya kusudi maalum. Mafuta ya kimungu yaliyoachiliwa kwako kwa sababu ya kusudi maalum. Huu ni upako. Tafsiri ya tatu ya neno upako, upako ni uweza wa Mungu unaoletwa kwetu ili kutuwezesha. Upako ni uweza wa Mungu unaoletwa kwetu au unaoagizwa kwetu ili kutuwezesha. Ukisikia mahali Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote, maana yake amevikwa uwezo. Kwa hiyo ni uweza wa Mungu unaotumwa kwa ajili ya kutuwezesha. Kuna maeneo tunahitaji kuwezeshwa. Tafsiri nyingine ya upako ni nini? Upako ni nguvu ya Mungu. Upako ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ya kutusaidia na ya kutusaidia kusukuma au tunasema kusukuma muujiza, ushindi kwako. Jambo la kwanza, kusukuma muujiza utokee, ushindi wako utokee, jambo la kwanza. Lakini pili, una kazi pia ya kukuwezesha kukabiliana na changamoto. Hiyo nguvu hiyo, si tu kupush muujiza ili utokee, lakini pia nguvu hii inakusaidia au inakuwezesha kukabiliana na changamoto. Tunashinda kwa nguvu. Haleluya. Yesu asifiwe. Okay, sawa. Kwa hiyo unaposema ujue upako, una tafsiri nyingi, ni nguvu ya Mungu. Unaweza kusema pia upako ni mkono wa Mungu unaotumwa kutusaidia, au mkono unaokuja kutusaidia, huu ni upako.
Nao ni upako, mkono wa Mungu. Tafsiri nyingine nasema upako ni kidole cha Mungu, kwamba nikitoa pepo kwa kidole cha manake, nikitoa pepo kwa nguvu ya Mungu, kwa upako. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukauelezea vinginevyo vyote, lakini upako pia ni utukufu wa Mungu. Tafsiri nyingine ni utukufu wa Mungu. Nataka kusema tu kwa mapana yako. Kwa hiyo baada ya kueleza tafsiri hii ya neno upako, mtu anaposema nimepokea upako, maana yake amepokea uwezesho wa Mungu, amepokea nguvu ya Mungu, amepokea mkono wa Mungu, amepokea neema, amepokea utukufu wa Mungu, amepokea, yani unaweza ukasema, lakini ni uwezesho amepewa. Amen. Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hebu tuje kidogo hapa. Mahali popote panapohitaji kuchipuka jambo la kimungu, mahali popote panapohitaji kuchipuka jambo la kimungu, upako unaagizwa kwa ajili ya kulitimiza au kuliwezesha jambo hilo kutokea. Aha, kama umeandika itakusaidia. Mahali popote panapohitaji kuchipuka jambo la kimungu, lolote tu unalojua, ni uponyaji, ni muujiza wowote, kuna jambo litakuwa litokea, upako wa majira na wakati unatumwa mahali hapo kwa ajili ya kuwezesha hilo jambo litokee. Kama kwako kunahitaji kutokea jambo na hujakutana na upako wa majira, upako wa wakati, litashindwa kutokea kwa sababu halina uwezesho. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndiyo Mungu amekusudia akubariki wakati na majira haya, mwezi huu wa saba kwa mfano, unachohitaji ili hilo jambo Mungu amekusudia litimie kwako, unahitaji upako wa majira haya ulioachiliwa kwa ajili ya kusudi hilo. Unaweza ukaandika hivi: aliyebeba upako au mwenye upako mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Aliyebeba upako au tunasema mwenye upako mwenyewe, mmiliki wake ni Roho Mtakatifu. Okay. Okay, twende kidogo. Roho Mtakatifu analeta nguvu mahali kwa ajili ya kusudi maalum la wakati maalum. Roho Mtakatifu analeta nguvu mahali kwa ajili ya kusudi maalum na wakati maalum. Sio tu kusudi maalum. Nguvu hii inakuja, lakini kuwe na kusudi maalum. Lakini pia atapokea uwezo na miisho ya nchi. Kwa hiyo anawaashiria, anawatahadharisha kwamba majira yanakuja, na majira haya yanapokuja mtapokea nguvu. Huu upako mtakaopokea, Sie mkafikiri mtaomba tu, ijapo mnaweza mkanena kwa lugha, kila mtu akasema kwa lugha, mkasikiwa kwa makabila mbalimbali. Sababu sio kunena tu kwa lugha, na watahadharisha, utakuja upako wa majira kwa ajili ya kueneza habari, mtoke Yerusalemu mwende Samaria na miisho ya nchi kwa nguvu mtakazopewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikaa kabisa wakijua majira yanakuja na wakati unakuja, nguvu zikija, zinapokuja nguvu walijua kazi yake. Ndio maana Petro akaanza kuhubiri, kwa sababu alishaambiwa mtapokea, na sababu yake ni hii, mtahubiri Injili katika mataifa, Samaria na hata mwisho wa nchi. Lazima ujue kwa nini umekuja, ujue upako unaokuja kwa majira na wakati. Haleluya, Yesu asifiwe. Okay. Angalia kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 24. Taanza ule mstari wa 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo. Huo ndio upako sasa. Mvikwe uwezo utokao juu. Subirini, msiende kwanza. Majira yanakuja, mtaenda kuhubiri, mtapeleka habari njema kwa mataifa, mtahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi. Ni kusudi la mimi kuja duniani. Kwa hiyo subirini huku hata mvikwe, mtavikwa huo upako, mwende nao. Huo upako unakuja kwa majira na wakati kwa ajili ya ili kusudi. Msifikiri ni kwa ajili yenu kuchezea chezea. Najua wewe niwaambie, kuna nguvu nyingine nimekuwa na mashaka nazo. Nimekuwa na mashaka kwa kweli, kwa experience yangu nilionayo, kwa namna ambayo naona Mungu akiachilia upako anaachiliaje, navyoyafahamu matendo ya miujiza. Kuna nguvu ambazo watu unakuta wanachezea chezea fulani tu, mpaka unajiuliza Mungu amebadilika? Je, Mungu amebadilika? Kuna nguvu mtu anazitumia za kuna mashaka hapa. Siku hizi hatuoni viwete wakiamka, hatuoni viziwi wakisikia, ila tunaona kuna namna fulani mtu anafanya hivi alafu anajigeuza geuza hivi, yani alafu mwanguke tu kama majani, anakuja hivi. Mimi siamini kama kuanguka ndio uponyaji jamani. Ninyi si mnaaminije? Ila anapokuja mtu mwenye shida na Mungu akatatua shida yake, naona hiyo ndio nguvu ya Mungu. Haleluya. Anapokuja kiwete akatembea, hiyo ndio nguvu ya Mungu. Hizi nguvu za kudanganyana hivi na kucheza mpira, eh?
Nafikiri mnaziona hizo nguvu. Lazima tujue kupambanua. Wale wenye nguvu ya Mungu atasema okay, naomba kwa jina la Yesu. Akimaliza anasema wewe mwenye magongo anza kufanya zoezi, wewe uliyekaa kwa wheelchair anza kuamka, fanya kitu ulichokuwa huwezi kufanya, mambo yaende. Tunaona wenye wheelchair wanaamka, wanasema matendo ya Mungu. Tena sio wale wa kutengeneza, maana siku hizi kuna miujiza feki. Sasa nini wanachofanya ile kuangusha angusha watu? Ni ili kuwaaminisha watu hapo kuna nguvu ya Mungu. Kwani ni nguvu zote za Mungu zaangusha watu? Hata mapepo si yapo. Kama kuna manabii, kuna wapiga ramli pia wapo. Na siku hizi wameshindwa kwenye tunguri kule, hela hazipatikani. Anavaa suti, anabeba Biblia, anapiga ramli, na wewe unasema hapa ni kanisani. Hello. Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema hivi, akasema mtavikwa uwezo nanyi mtakuwa mashahidi. Kuna uwezo wa Mungu, lazima ufanye kazi uliokusudiwa. Hebu angalia wanafunzi kwa mfano, walivikwa nguvu. Unasikia Petro akahubiri mbele ya watu zaidi ya 5,000, akihubiri habari njema, akaendelea kuhubiri, watu wakafunguliwa, wafu wakafuka, mambo makubwa yakatendeka, ndio kina Dorcas wanafufuka. Hizo ndio injili Bwana. Haleluya. Wala usitishwe na kuanguka, angalia matendo ya Mungu. Ijapokuwa lazima uwe makini pia sana, kwa sababu siku za mwisho Biblia inasema watafanya ishara yamkini hata kuwapotosha wateule. Zitafanyika, zitafanyika. Lakini tujifunze nguvu ya Mungu ya majira, tuitumie kwa majira hayo kufanya kitu kwenye kusudi lililokusudiwa. Okay, wakati nilikuwa hapa muda fulani, wakati naingia nyumbani hapo, nimepigiwa simu mahali tunapotakiwa kufanya mkutano siku kama 5 hivi, kwa ananiomba na kwaya mwezi wa 9, na nilikuwa namwambia namna ambayo mimi sitakuja kama wahubiri unaowajua, nitakuja na ufunguo wa neno la ufunuo. Na kwa neno hilo akaniambia hapa ni wagumu sana. Nikamwambia haijalishi ugumu wao, lakini matunda yatabaki. Kwa sababu sitaenda kwa akili, huwa najua kwenda na upako wa wakati. Natumia ule upako wa wakati na neno la wakati lazima lizae kitu. Mungu anasema itakuja, utapokea uwezo, mkishapokea nendeni mkahubiri. Kwa Petro ni upako ule ulikuja kwa wakati wake, na akaanza kuhubiri na watu wengi wakaokolewa, na watu wakasema, wakawaita Wakristo pale Antiokia. Kwa nini? Kwa sababu waliona matendo ya Kristo, wasema hawa ni Wakristo kwa sababu wanafanya kazi alizofanya Yesu. Kwa hiyo hawa ni Wakristo. Haleluya. Yesu asifiwe. Mpaka hapo unanielewa? Unanielewa? Okay. Andika ile. Tunahitaji kuwa makini na nguvu tunazopokea. Tunahitaji kuwa makini na nguvu tunazopokea zilizobeba majibu ya nyakati na majira. Tunahitaji kuwa makini. Kwa mfano, nimewahi kuwa na mama mmoja alikuwa mwombaji na alikuwa na roho ya kinabii. Sasa akianza kupewa ujumbe ukawa unamhangaisha sana.
Anaweza akatoka kwenye viti akaanguka, akaja akaanguka na madhabahu na nini, lakini akishasema ile message anatulia. Kabla hajasema hana utulivu. Siku moja alikuja ofisini kwangu akaniambia, naomba uniombee hizi nguvu zipungue, nateseka. Na ni ukweli alikuwa hana hata afya, yani ni kama ile nguvu inamkausha fulani. Nikamwambia kuna watu wanaitafuta hiyo nguvu, lakini wewe unataka uiondoke. Nikamwambia kama unataka iondoke, basi tuliondoe na kusudi aliloweka Mungu ndani yako, ubaki mwenyewe uone. Yesu asifiwe. Lakini lile jambo liliendelea naye mpaka wakati fulani likapoa. Kuna namna unaweza ukasikia nguvu, yaani wewe watu wakiingia kanisani unaweza wewe ukaingia ukanena kwa lugha mpaka ibada ikaisha, mpaka watu wakakushangaa, huyu vipi? Mimi natafuta kuomba hata dakika 5 zinakata, huyu anakuwaje? Mnatoka ibada mnamwacha. Ule upako una kazi yake. Sasa kama kuna namna nguvu fulani na kutembelea, ukajikuta unaamka usiku tu unaomba, unaomba kila usiku, na unaweza ukaingia ndani ukajikuta umeomba mpaka kumekucha. Huo ni upako wa majira yako. Hello. Kuwa makini, hauji mara mbili. Ule upako una msimu wake. Ndio maana ukisikia majira ni msimu wa kujiliwa. Mvua zina msimu wake wa kuja, haziji kila mara. Kwa hiyo ukiona msimu wa mvua umefika, ujue cha kufanya. Kuna kuotesha, kuna kufanyaje, kuna maandalizi fulani ya kusababisha ili ufaidi hiyo mvua. Sio nakulisha chakula kigumu. Unanielewa? Kwa nini wewe unasikia kufunga sana, unasikia nguvu nyingi, unataka ziondoke? Andika. Kusudi alilokusudia Mungu linakuja na upako. Hivyo kusudi alilokusudia Mungu linakuja na upako. Hivyo itumie ile nguvu kuomba na uachilie sadaka pia, ili lililokusudiwa litimie. Okay. Kusudi la Mungu lililoachiliwa, alilokusudiwa, linaachiliwa na upako au nguvu au Roho Mtakatifu anaambatana nalo. Hivyo utumie huo upako au mtumie Roho Mtakatifu aliyekuja kuomba pamoja na kuachilia sadaka kwa ajili ya kusukuma kusudi hilo litimie. Okay. Haleluya. Yesu asifiwe. Si kwamba hujawahi kutembelewa. Shida ni kwamba hukuwa na maandalizi ya ujio, kwa hiyo hukutumia ile nguvu vizuri. Okay. Wangapi uliwahi wakati fulani ulikuwa unasikia kuomba, nguvu za Mungu zatembea na wewe za nini, kila ukikaa unahangaika. Umepata hiyo? Mikono juu. Umepata nguvu wakati fulani inatembea na wewe. Shusha mkono. Shusha mkono. Ile nguvu unaweza ukaa hata leo unaitamani. Sema yani kama kipindi kile unasikia mtu anasema kama siku zile Bwana, yani nilikuwa na nguvu nikilala, yani sipati shida kama leo. Akisema tuombe napata shida kuomba.
Maana yake nini? Maana yake ilipokuja nguvu, kama haikuleta matokeo, hukujua kuitumia, hukuomba sawa sawa. Sikia, sikia. Wakati Mungu ananiandaa kwa ajili ya huduma, nilikuwa na vijana wangu naomba nao. Sasa wale vijana, kuna nyumba tulikuwa tunaenda kuomba. Alikuwepo pia, kimuuliza Godfrey mume wa Christina atawaambia, alikuwa miongoni. Ile nyumba tulikuwa tunaomba kwa nguvu iliyokuwepo. Yaani tulikuwa tunakesha ile nyumba karibia kila siku. Karibia kila siku.
Jamani, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Haleluya. Yesu asifiwe. Ingizeni hapo, endelea na. Haleluya. Ingieni tu mnaoingia. Akifika hapa amepona. Haleluya. Yesu asifiwe. Acha kazi iendelee. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Mmerudisha fahamu hapa. Sasa sikia. Tukawa tunaomba, tunakesha kila mara. Ilikuwepo nguvu ambayo mnaomba amchoke. Mnaomba, watu wanaomba, yani kumbe ilikuwa inatuandaa. Moja, huduma. Mbili, kukabiliana na majaribu niliyokuja kukumbana nayo. Nilipita wakati ambao kama sio yale maombi ya nguvu ya akiba. Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, labda si kama mnanielewa, sijajua kama mnanielewa vizuri. Kuna namna ambayo kama tutachezea nguvu ambazo Mungu ametuletea, zikiondoka, maana ile ni kama mvua inayonyesha, ikiondoka, litakapokuja lile jambo lilokuwa limekusudiwa likakuta hukuzitumia vizuri, itakugharimu. Itakugharimu. Ulishaona mtu anafika kwenye majaribu, mtu anakwambia alipitishwa mpaka akafa. Uliokoka hutakiwi kupita kwenye majaribu ufe. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo unapopata upako umekuja kwako, utumie. Ngoja nikupe mfano. Mnajua kuumbwa kwa ulimwengu ilikuwa kusudi la Mungu. Tunakubaliana? Mungu alikusudia kuumba ulimwengu, si ndio? Kuwafanya watu na kila kilichopo. Si Mungu alikusudia? Sasa tuje hapa. Ukisoma Mwanzo 1, Biblia inasema Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa kuwa alishakusudia, alituma uwezo, alimtuma Roho. Maandiko yanasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, na Mungu akasema iwe, ikawa. Kwa hiyo lile kusudi alikutimia, isipokuwa nguvu iliyoachiliwa kupitia Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo havitatimia kwako hata kama uliona ndoto. Nikuonyeshe kitu. Kuna watu wamewahi kulala wakaota ndoto, ama kuna wazo Mungu alileta kwako au maono, na lile wazo likasapotiwa, ukasikia nguvu ya Mungu, unasikia kuomba. Si kama naelewa, kasikia. Ulikuwa unawaza kufungua duka. Ulipowaza fungua duka, leo wazo ilipoingia, Lilitengeneza furaha ndani, lilitengeneza nguvu ndani yako, ukajikuta unaomba, unanena kwa lugha. Ile lugha na ile nguvu iliyokuja unahitaji kuitengenezea hata mfungo, uandae na sadaka, kuomba hilo Mungu alifanikishe huo mpango, hilo kusudi litimie. Wadada wa kuolewa na vijana mnaooa, nisikilizeni hapa niwasaidie kitu. Kuoa ama kuolewa kuna kuja kama wito. Kuna mahali mtu anasema sasa yatosha, nimechoka kukaa peke yangu. Kuna namna unajikuta kuna nguvu imeingia ndani inayokupeleka kukesha, inayokupeleka kuomba, ile push ni ya ndani. Tumia hiyo nguvu, ingia kwenye maombi, funga ikiwezekana, sijui nisemeje, tembea. Mkulima mzuri anayetaka kuvuna anaotesha majira ya mvua na sio baada ya mvua. Ifanye hiyo nguvu iliyokuja iwe ndio mvua yako, oteshe hapo sadaka, kang'ang'ana hapo kwa maombi, funga kupitia hapo, utembee na hiyo nguvu, uombe mpaka usikie sasa imepumzika ndani. Hivi naeleweka au niache? Yesu asifiwe. Tusipishane na mvua. Shida tulionayo tunapishana na upako wa wakati na majira yake, kwa hiyo hatunashindwa kufanikiwa. Ngoja niwaambieni kitu, kama mnaelewa mwelewe tu. Yesu asifiwe. Mimi sifanyagi vitu kwa kubahatisha, na niliposema najenga, sikujenga kwa sababu tulikuwa na hela, wengine ni mashahidi, ila nilisikia himizo ndani la kwamba nijenge kanisa kubwa. Ndio nilikuwa na hamu ndani, lakini wakati ulipofika nikasikia na nikamwambia injinia alikuwepo, hebu tupime mpaka pale. Wengine wakawa wanashangaa inakuwaje hatuna hela ya kujenga choo cha maana. Kwa nawaza habari ya choo, yaani hili jengo watu walikuwa kwa kamati kwa ajili ya kujenga choo, na choo ni kama kuimarisha hicho namna fulani tu, sio hiki kama hiki tulichojenga hiki. Alafu mimi natokeza nawaambia nasikia tujenge jengo kubwa, wakawa wanielewi. Mimi nikachimba msingi, maana wao hawakusikia, ni mimi nimesikia. Kamati ikavunjika, nikabaki mwenyewe, lakini mimi nikang'ang'ana na majira ya Bwana. Tuko kwenye jengo au hatupo? Na kadhalika. Choo tumeanza hivyo hivyo. Wale waliokuja kusapoti, hata wenyewe ukiwauliza hela walitoa wapi, hamna. Lakini Mungu aliachilia kwa wakati, ndio maana nilipoianzisha na wengine wakapata hela wakaleta, choo kimeenda hapo. Yesu asifiwe. Kinachonisaidia kwenye maisha yangu na Mungu alichonifundisha ni kutembea na wakati. Kuna wakati Mungu anataka ujenge, jenga hata nyumba yako. Ukiijenga wakati wa Mungu hautakwama kwenye material. Biashara ukiifanya kwa wakati hautakwama kwenye material, kwenye mtaji. Mungu atainua. Maombi unayoomba kwa wakati yana majibu. Okay. Mungu alipokuwa anasema iwe, tafsiri yake alikuwa anaomba kwa kuumba vitu hivi kwa kutamka, kama tunavyoomba. Ishara ya kuomba ni kuumba vitu. Aliumba wakati gani? Wakati upako umeshuka wa wakati. Utumie upako wa wakati vizuri. Amen.
Aliwaambia wanafunzi, msiondoke humu Yerusalemu, subirini huku hata itakapokuja. Maana ishara ya kwamba umefika wakati, ishara ya kwamba upako huu umekusudiwaje, mtaona nguvu. Ule upako mtakaouona utakapokuja. Yesu asifiwe. Ndipo mwanze kufanya kazi. Kuna watu wanaacha upako umepita, wao ndo wanakusikia. Sikia. Yaani najaribu kuwaza, mnanielewa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ujue wakati wa kujiliwa. Ametuma nguvu, wewe umeitumiaje? Siku ulipoamka ukasikia mimi nataka kufungua duka, nataka kufungua duka la jumla, nataka kufungua hiki, nataka kufanya biashara hii. Alafu ghafla ikaamsha nguvu ndani yako, ulikuwa unasikia furaha, unasikia kunena kwa lugha, ukaomba sana, ukasikia Roho Mtakatifu amebubujika ndani yako. Kumbe ni wazo la kimungu lililosapotiwa. Alafu ukaishia sema, naona kabisa tafungua biashara itakuwa hivi, lakini ulichukua hatua gani? Saa ile ile ule upako ulipokuja, usije uache uyeyuke. Ingia kwenye maombi, hata kula usile kwanza. Atamie hilo neno la Bwana. Tembea na upako, ukamata dhabihu, utasikia tu Mungu anakuelekeza ukishika, maana kwenye uwepo wa Mungu utapata mwongozo sahihi. Omba, omba, funga na kesho kama nguvu haijaisha, ongeza hata kama ni siku 7, endelea kuomba. Ukimaliza muombe Mungu mwongozo, utaona atakuelekeza nenda hivi na ataagiza. Yaani anasema hivi, Mungu akiandaa kusudi ataandaa na uwezesho, fedha itakuja. Hello. Tusibweteke kwenye mambo tunayopokea. Ukiona nguvu jua tu. Kwa Mungu imekuja nguvu, roho ya Mungu ilipotulia, Mungu akaanza kusema iwe ndani ya ule uwepo ndio yalitimia, sio nje ya uwepo. Wewe unatembeaje nje ya uwepo? Andika, kutembea nje ya wakati ni kutembea nje ya kusudi na mapenzi ya Mungu. Kutembea nje ya wakati maana yake ni kutembea nje ya wakati na ni kutembea nje ya kusudi na mapenzi ya Mungu. Lazima ujue Mungu anataka nifanye nini. Usiforce. Mimi ninapopata neno la wakati kama hili, nina hakika mtu anapona bila hata kuwekewa mkono. Kwa sababu ndani ya neno nikitoa matamko vitu vinatokea. Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta nikihangaika na visaidizi, maana ninajua neno lina uzima ndani yake. Yesu alipokuwa akihubiri mahali, uweza wake ulikuwepo pale kwa ajili ya kuponya watu. Kwa hiyo uwezo ulikuwepo pahali penye neno la wakati, na kwa neno hili la wakati na kutamkia, Bwana akuvushe kwenye nyakati zako, Bwana alete nyakati za kufanikiwa kwako, Bwana akuinue mahali pako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani naona kama ndio tumeanza maombi leo. Yesu, unabarikiwa lakini na unapata cha kukusaidia. Kama Mungu mwenyewe anatumia ile nguvu. Ayaangalia pia hivi, Yesu alienda kuhubiri bila upako wa majira na wakati? Yesu aliletwa kwa majira na wakati wake, na maandiko yasema hivi kwenye Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Anao upako wa majira na wakati. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka. Kwa hiyo kinachonifanya nifanye hiki, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Haleluya, haleluya. Kama huyu roho hayupo, kama huyu roho hayupo, hicho unachofanya utatumia akili zako. Oh, nisikie. Watu ambao wamejaa roho, wenye upako wa majira na wakati, hawahitaji danganya danganya. Mara haya maji tumetoa Israeli, mara haya tumefanya hivi. Hatuhitaji hayo. Unajua Yesu alikuwa anatembea na wakati, eh? Vitu vikaapia tu vikatokea tu. Kuna saa utafungua biashara kwa sababu ni wakati, itaenda. Si tumefanya. Ngoja niwaambie, ninyi mliotoka kwa makanisa mnaelewa, mtaelewa ninachosema. Waliozaliwa hapa hawataelewa, lakini waliotoka makanisa wanaelewa. Hakuna kanisa linaenda linajengwa lisilokuwa na michango ya majirani, ndugu na jamaa, na fomu zinatembezwa mtaani. Samueli yuko hapa tangu kanisa hili kubwa halijajengwa, tangu dogo. Samueli, ni lini ulipeleka fomu mtaani kwenda kuomba mchango wa ujenzi? Hamna, haupo. Majirani wanasema jamani, kama naona mnajenga wenyewe, mnataka tu kutukaribisha siku ya kuhamia. Mimi sijaenda na kufuata mkumbo. Mjukuu wa nani, mtoto wa mdogo wake, wa kaka yake au mdogo wake Mwakyembe aliyekuwa waziri, tulisali naye hapo, kwa anaitwa Mese, wala alikuwa anamfahamu. Akaniambia, askofu, nilikuwa na shauri tuandae harambee, alafu mimi nitaenda kuongea na baba yangu mkubwa awe tumwalike awe mgeni rasmi. Akaniambia mimi naweza, akija hapa tualike na watu wachangishe, baba, ili kanisa halitaenda bila watu. Ni wazo zuri, eh? Akaniambia na mimi na marafiki, ungetuchapishia hata fomu tuzunguke zunguke na sisi tukusanye hela. Nikamwambia kazi sio yangu, ina mwenyewe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye kazi akiniruhusu nitafanya hivyo. Kasema lakini askofu, si unahitaji pia na juhudi? Hawezi sema tu lakini naweka mawazo na hivyo. Nikamwambia ndio, lakini nimesema hivi, mwenye kazi akisema na niachie hilo wazo lako nikaliombe. Unajua Mungu alinifundisha kuto kumuombea msaada. Na kama uko mtu hapa unafikiri unakuja kumsaidia Mungu, nenda na hela yako. Mungu hataki msaada wako. Njoo fanya huduma. Eti nakuja kusaidia kujenga kanisa, usije kusaidia hapa. Njoo mtumikie Mungu kwa kumjengea. Haleluya. Wewe unaweza kumsaidia Mungu wewe? Aliyeziumba mbingu na nchi ameshindwa kujenga hili kanisa, uamke asubuhi likute limekaa hapa ghorofa 20 hapa. Nafikiri ameshindwa. Eti naomba na mimi nisaidie. Kawasaidie wajane na yatima huko. Wasaidie wasiojiweza. Mungu hasaidiwi. Chochote unachofanya kwa Mungu uwe na adabu. Haleluya. Yesu asifiwe. Sawa. Nimejenga kwa sababu ya wakati wa Mungu. Na mpaka sasa tunaendelea kwa ajili ya wakati wa Mungu. Majira sio marefu sana, pia tunaanza ghorofa hapa. Hayako mbali. Siangalii mchango. Nenda kamuulize mtunza hazina ana shilingi ngapi, kama hata milioni 1 anayo. Lakini tutajenga. Angalia hata kanisa lilipoanza tulikuwa shilingi ngapi? Tumeanza hili dogo na shilingi 30,000. Na kuja na 30,000 naanza kujenga. Hamjajua maana ya muda wa Mungu.
Wakati nilipoanza kusikia hamu na chemko wa kuendesha gari, naenda na shilingi 2000 mfukoni. Muulizeni Pitalimo, tumeenda kuulizia gari 2000. Unamwangalia Mungu majira yake, chukua hatua. Naenda driving na kata leseni, alafu wananiambia unaenda kuendesha kampuni, naambia gari yangu. Gari huna hata shilingi milioni 1. Gari unajua siku hizi tunadanganyana eti mtu ana hela benki, anasema niombee muujiza wa gari. Muujiza wa gari wakati gari lako liko benki. Wewe ukishakuwa na hela, si umekuwa na gari? Mwenye kuomba ni yule ambaye hana kabisa, lakini anaamini kwamba itakuwepo. Wangapi wanataka kuingia kwenye majira ya Mungu? Haleluya. Uko upako kwa ajili yako. Yesu asifiwe. Mungu akaumba kwenye upako, roho ya Mungu imetulia, Mungu akaumba. Angalia Yesu, roho ya Bwana hii juu yangu. Luka 4 tumesoma, roho ya Bwana hii juu yangu, amenituma kuwaganga walio, anaenda kufanya miujiza kwa roho iliyo juu yake. Nyie mnaona watu wanaposema jamani, Shirima ana upako. Ndio. Wala ni ile nguvu ambayo Mungu ameachilia kwa wakati ndio inafanya kazi. Amen. Amen. Hata mgonjwa angekuja ni wakufa kesho hafi. Kwa sababu upako unauisha. Upako unafanya hai. Na leo ninavyoongea hapa, kama kuna mtu unaumwa popote, kwa upako wa neno hili pia upone kwa jina la Yesu. Kama kuna viungo vimekufa, si na macho yamekufa, leo utapokea nuru kwa jina la Yesu. Kama kuna mifupa dhaifu, leo itapokea upako kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Siposema mwalimu maliza, huwa tunaishi ya kesho. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi 8:11 anasema roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu. Kulikuwa na upako uliomfufua Yesu, na ule upako unaweza ukamfufua mtu, unaweza ukamfanya hai. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna wakati watakuangalia hutazeeka wewe. Upako unakufanya uwe yanki. Unaweza ukawa bibi kama Leonia pale, lakini bado kuna watu wanamfikiria. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Wanafikiri wanywa buzaa wako hivyo. Huyu ni bibi mwenye wajukuu. Hebu simama kijana wa Yesu, punga huko. Mwambie saa ingine awe anakumbuka kusema mimi ni mke wa mtu jamani. Kuna mama aliingia kwenye semina ya vijana na binti yake alikuwa pale. Acha kijana mmoja aamke aliyekuwa ameshiba makande, ile ndoto ya makande. Akamwambia nimeota jana, Bwana amenionyesha kabisa wewe utakuwa mtu wangu. Neno akamwambia umeomba vizuri? Akasema kabisa. Umeomba? Kweli kabisa nimeomba. Mungu ameniambia ni wewe kabisa usikatae. Amenionyesha na koti ulilokuwa umevaa hivi hivi. Mama akamuita binti yake akamwambia, uliona kwangu au kwa huyu binti? Akasema sio kwa huyu, ni huyu. Akamwambia wewe unalingana na binti wangu, huyu ni binti yako. Ndio, na mimi ni mama mchungaji. Hamu ya semina ikaishia pale, akaondoka. Wewe kwani ungeendelea wewe? Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Yesu ni raha Bwana. Maana nawaambia watu wasinywe sinywe yale mavitu vitu. Si tunaishi ndani ya Yesu, tunaburudika, tunang'aa, hatuchakai, hatuchoki. Kumwambia mtu miaka anasema umejiongezea. Haleluya. Haleluya. Walionielewa sema amen.
Walionielewa sema amen. Naenda leo kuomba upako wa wakati. Kila mtu aliyepishana na upako wa wakati na majira lazima uje kwako leo. Na kuanzia leo utembee kwenye hatua za Bwana. Haleluya. Na kama kuna mtu umeingia mgonjwa, yaani hata kama walikuambia una HIV, baada ya maombi haya nenda hospitali kapime. Na mimi niko kwenye upako wa wakati. Yesu alipokuwa akihubiri, nguvu ilikuwepo kwa ajili ya kuponya wagonjwa, si ndio? Haleluya. Sikia, nilienda Dodoma wakati naenda kuuisha, kwa sababu taasisi hizi certificate zetu za usajili. Alafu nikafika, nilisikia nguvu ya Mungu pale nilipolala, nikawa naomba tu, naomba. Sasa Mungu nini? Mungu akaniambia nina kazi maalum, ukuja tu kuuisha. Nikawa nasubiri ile kazi nini? Ile naingia ndani, msajili amekaa kule mbele na wachungaji, nakaa. Baadaye alikuwepo msaidizi wake, akaja yule mkuu katoa maagizo na nini. Baadaye nikamfuata, alikuwa anataka kutoa maelekezo. Nikamwambia msajili, niko hapa kutoka, tukasema kuna mtu anawahudumia. Nikamwambia hapana, sio hayo tu, kuna jambo Mungu amenisemesha. Akaniangalia usoni. Nikamwambia kuna 1, 2, 3 kwenye maisha yako na hili na hili, na hata hapo ulipo kuna hali unayoiona unatakiwa kufa muda sio mwingi. Kwa hiyo nimeambiwa nije nikusaidie, maana wewe ni mtu mwema. Akaniangalia akaniambia okay, sawa basi, sawa askofu, sasa naomba nikufanyie kazi yako alafu tuondoke. Kwa akanifanyia yeye mwenyewe ile kazi yangu. Yabaki akamwambia wengine malizeni hapa, printini kila kitu, yeye amesha saini. Alafu akaniambia tutoke. Tukaenda naye nyumbani. Na mimi nakaa kwenye gari ya king'ora, nimekunja nne namna hii. Nilikuwa natamani nimuone hata ana yuko wapi, nimpungie aone niko. Yesu asifiwe. Tukaenda, Mungu akafanya ile huduma, lakini unajua ilinirahisishia mambo kwa sababu upako wakati nilienda nao. Hata wakati wa kusajili ilikuwa ngumu. Tulikuwa zaidi ya 180 hapa wilayani, tulirudishwa. Haiwezekani. Mimi nikaondoka nikasema, Mungu, mimi naenda huko juu, wewe utajua. Yesu asifiwe. Wewe utajua huko juu. Alafu naenda kule PCT nimewaruka wa wilayani wamenigomea, makao makuu akanipa barua. Alafu naenda kule Dodoma wananiambia kuna vigezo umevipata wilayani, naambia hebu niambie, wakaniletea vile vile. Nikamwambia pia na katiba hapo, wakaniambia naomba hiyo katiba, wakati tunashughulikia maelekezo mengine, hiyo katiba hiyo tuachie tukurekebishie. Nikamwambia no, aliniambia karekebishia katiba. Nikamwambia naomba niwape hela mnirekebishie. Target yangu shilingi ngapi? Katiba na mwongozo wakaniambia. Nikamwambia chukueni ile pesa niliombea. Nikamwambia Mungu, hii ni sadaka nimeachilia mambo ya ndani hapa. Hii katiba haitarudi mkono mwangu, narudi na usajili. Na nikafunga wasiniulize vile vielelezo walivyovitaka. Kwa hiyo nikapata usajili. Mpaka unasema umeloga, umefanyaje mtumishi? Sisi hatulogi, upako wa wakati unatusaidia. Yesu asifiwe. Ukienda kwa wakati, kwani aliyepanda wakati wa mvua havuni? Aliyepanda wakati wa ukame havuni. Sasa wewe unapandaga wakati gani? Wakati gani? Mimi nimepata kipindi cha Magufuli kilikuwa kigumu, ila nimepata usajili hapa. Na huwa naendaga na neema. Kuna vitu vinatokeaga tu ninapokuwa na hizi safari. Haleluya. Kuna mtu nilikuwa naongea naye, niliwaambia pia nina mwaliko hata jana nilikuwa naongea naye South Africa. Sasa nilikuwa nawaambia waje kwanza. Kwa hiyo mwezi wa 12 naweza mkaona ugeni kutoka South Africa. Nilikuwa niende mimi kwanza. Kwa mwezi wa 12 nimeamini hivyo kwamba Disemba hiyo watakuja hapa, tutakuwa tumemaliza issue yetu hapa, wafanye huduma, alafu na mimi ndo niende.
Lakini mtajua kwa nini pia ile imetokea. Mwaliko nilionao Amerika ni wa mtu ambaye pia nilimhudumia Tanzania. Kwa hiyo baadaye alinitumia, nafikiri mliona laptop ile ilikuja na ndege ile ya Mama Samia iliyokuwa imetoka kule. Alisema watu wa Tanzania wenye mizigo, na ikatumwa huko, ikapokelewa Dar es Salaam, ikanifikia. Lakini kuna nafasi nyingine anatamani niende kwanza kwenye harusi ya huyo mtu, alafu niende kwenye makanisa mbalimbali nikahubiri. Lakini kuna kitu nimemsaidia, upako wa wakati. Leo upokee huo kwa jina la Yesu. Fanya mambo. Okay, malizia na hivi labda itakusaidia. Wala enda advance wajua, kuna zile tunaita idiomatics. Stick the iron while it's hot. Yohana ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unatakiwa ufanye wakati husika. Fanya jambo kwa wakati. Fanya jambo. Shida ya watu wanaopishana wakati, wana roho ya kuahirisha mambo, jambo la kwanza. Lakini pili, wana roho ya kusitasita. Ukiona mtu anasema takuja kesho, mara ameahirisha, huyu mtu anapishana pishana na wakati, kufikia kusudi ni ngumu. Elewa nichosema. Kila jambo Mungu aliloliumba ameliumbia wakati wake. Ndio maana kulikuwa na siku sita za kuumba. Siku ya kwanza kuliumbwa kitu, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya sita akaumbwa mtu. Jiulize, kwa nini Mungu hakuumba siku ya kwanza amuumbe mtu? Huyo mtu angeishi majini, angekuwa samaki. Mungu alitengeneza mazingira akaumba kwa wakati. Mtu anaumbwa siku ya sita, kila kitu kipo. Sasa ninyi mnataka mambo ya mtu uje umuumbe siku ya kwanza. Ndio maana mambo yenu mengi mnayopanga yanakufa, biashara zinakufa. Maana inawezekana unafanya biashara lakini sio wakati wa Mungu. Napofungua huduma, napojenga, kuna wakati. Maandiko yanasema watu husema, hilo ni neno la wakati mwingine, watu husema huu sio wakati wa kuja na kujenga nyumba ya Mungu. Maana yake kuna wakati. Mungu aliposema saa hii msingi umekaa, saa hii ni saa ya kujenga, nikaanza nikamuona Mungu.